Katika makala yangu moja ya talaka ya kimya, nilipoanza kufanya YouTube, niliangazia juu ya watu kupeana talaka, na hata kama si talaka, watu katika mahusiano ya kirafiki ni lazima wajue hapa haiwezekani. Mtu asijiingize katika janga la kutaka ni lazima awe katika mahusiano ambao wajua tayari yameshafifia. Do not entertain abuse. Do not entertain to live in a situation that you are not comfortable. Whether you're in a relationship that is not legal, legal or not, you do not deserve an abusive relationship. And we have to understand that relationship ikiisha imeisha. Ikiisha ni basi. Tusimalizane, eh? Ukawa hapa waomba, ukisikia ndege ilianguka basi wewe waomba kwa nini hakuwa kwa hiyo ndege. Ukisikia basi lilianguka waomba, kwa nini hakuwa kwa hilo basi. Don't wish, even your worst enemy umjalie yale mabaya katika moyo wako. Ati wewe wangojea afe ndio wewe basi uweze kupumua. Kuna wale wamejaliwa kuishi miaka 100 hata wakiwa wakatili na hakuna kitu utakachofanya. Ikifika ni basi, kama ni mwanamume achana na huo uhusiano. Ikifika basi ni mwanamke vivyo hivyo, achana na huo uhusiano. Kwani iliandikwa wapi kuwa wewe kama si huyo basi hutaishi? Ha? Na itakuwa watafuta nini kikubwa isipokuwa wewe ujipende. Siku zote nasema jipende wewe kwanza ndio uweze kupenda wengine. Usipojipenda wewe kwanza hutajua kupenda mtu mwingine. Usipojipenda wewe kwanza hutaweza kuthamini mwingine. Utajikuta wewe huruma zako basi ni kuangalia kuna lipi ambalo mimi natakikaniwa kufanya. No, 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 no. When it's over,